Asante Mfalme, asante Mungu wa amani, asante Mungu wa milele, asante Mungu uliye mwaminifu kuliko tunavyoweza kujieleza Bwana. Asante Mungu uliye na upendo, upendo usiosemeka o Mungu. Bwana, tunasema hata tukipewa muda tangia kabla tujazaliwa mpaka siku ile tunafunga macho Bwana, hata ukimpa mtu umri wa miaka mia ngapi Bwana, hatutatosha muda huo kusema wema wako, kusema uaminifu wako, kusema rehema zako. Tunasema sifa na utukufu zini zako wewe peke yako, wewe peke yako unastahili kuabudiwa. Oh God, you are God all by yourself, oh God. Thank you Baba kwa wema wako. Baba, tumeona mwanzo wa wiki tena. Mtakatifu, tunasema asante. Baba, ni privilege, sio right. In the name of Jesus. Bwana, ni neema, sio kwamba ni haki yetu kuiona mwanzo wa wiki hii. Mtakatifu, ni wangapi hawajaiona wiki hii? Bwana, tunasema asante. Uhimidiwe, uheshimiwe Bwana. Wacha tukuhimidi, tukubariki, tukutakase o Mfalme, tukinyenyekea mbele yako Bwana kila wakati, kila sekunde. Hata wakati wa kuabudu ni wakati tu Bwana tunaamka kuabudu Bwana, kukuidhimisha, lakini muda wote tunatakiwa rohoni mwetu tukiwa tukikuabudu na kuku acknowledge kwamba wewe ndio Mungu, wewe ndio mlinzi, wewe ndio mtoaji wa kila tunachokipata Bwana ambacho ni chema. Mtakatifu, kwamba upo nasi, haijalishi tunapitia majaribu gani, Mungu wewe bado ni mwaminifu, uko nasi Mfalme. Wacha tukusifu na tukuabudu Bwana, ndaye kosoyana masanda katika jina la Yesu. Bwana, tunasema asante, hata tutakuimbia kwa sifa, tutakuimbia kwa kuabudu Bwana, kwa maana wewe Bwana bado unaweza, bado una mamlaka Bwana. Kuna mwingine anapitia wakati mgumu, kuna mwingine anajiuliza, Bwana Yesu, hapa vipi? Mbona ninaona kama vile, haleluya, safari ni ndefu bado, mlima umepanda. Mungu, bonde halina mwisho, katika jina la Yesu. Bwana, tunaomba Bwana tukumbuke kwamba Bwana ulisema hutatupungukia, hutatuacha. Mkono wako haujawa mfupi ukashindwa kuokoa mfalme. Sikio lako halijawa halio zito ukashindwa kusikia. Wacha tukusifu na kukuabudu Bwana. Tutaendelea kusema Bwana unaweza, unaweza Bwana, unaweza mfalme. Haleluya. Tutasema, tutajipa moyo katika neno, tutajipa moyo katika Bwana. Tutasema Bwana Yesu unaweza, Bwana Yesu wauweza, unaweza, oh. Wa heshima unaweza, kweli Yesu unaweza. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu wa mbinguni, mtakatifu, mtakatifu wa milele, wa heshima, mtakatifu wa mbinguni, kweli Yesu unaweza. Wa heshima unaweza, wa milele unaweza, kuabudiwa unaweza, oh, kweli Yesu unaweza. Wa kuponya unaweza, kukomboa unaweza, oh, wa heshima unaweza, kweli Yesu unaweza. Mtakatifu, mtakatifu wa milele, mtakatifu, mtakatifu Bwana Yesu, mtakatifu wa mbinguni, mtakatifu, kweli Yesu unaweza. Na kujibu unaweza, kutuona, kusikia unaweza, oh, kukomboa unaweza, kweli Yesu unaweza. Na kuponya unaweza, Yesu wangu, wa heshima unaweza, wa milele unaweza, oh, kweli Yesu unaweza. Mtakatifu, mtakatifu wa mbinguni, mtakatifu wa milele, mtakatifu wa heshima, mtakatifu wa mbinguni, kweli Yesu unaweza. Upo nasi unaweza, Wasikia unaweza, oh. Unaweza, unaweza, oh. Kweli Yesu unaweza. Baba, tunasema asante Yesu. Twashukuru, asante Mtakatifu. Bwana Yesu, asante wa milele. Kweli Yesu unaweza. Baba, tunashukuru kwa yote. Kuna yale ambayo hatujayaona na mengine tunayaona. Kuna mengine tunayaelewa na mengine hatuyaelewi. Bwana, tunakuja mbele zako kwa imani, tukijua kwamba tunamwamini Mungu aliye hai. Tunamwamini Mungu aliye mwaminifu, Mungu anayeweza yote, Mungu mwenye uweza na mamlaka. Bwana, tutaendelea kunyenyekea chini ya mkono wako, tukisema asante kwa neema ya kujifunza kutoka kwako jinsi ya kupita katika njia yako nyembamba. Mtakatifu, katika yale maneno ambayo Bwana unatufundisha kila siku, tunakusihi takasa fahamu zetu kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, tukaelewe sawasawa na kila mmoja na safari yake anayopita. Mfalme Jehova, kuna mwingine amekupokea leo hii, mwingine amekupokea siku chache zilizopita, mwingine amekupokea, amekupa maisha yake miaka mingi iliyopita. Bwana, kila mmoja neno lile linapotoka, Mfalme, tunaomba wakalipokee sawasawa na mapenzi yako Bwana. Ninakusihi yoyote anayesikia sauti hii Bwana, ukatuwezeshe ewe Jehova, nikiwemo na mimi ninayekuhitaji kuliko maelezo, jinsi ya kutembea na wewe, tusije tukaikosa mbingu yako Bwana. Bwana, tutembee tukawa tumekamilisha kazi uliyotuitia, Mtakatifu wa milele. Bwana, kila dakika, kila sekunde, akili zetu, fahamu zetu tuziweke kwako, na katika yale majukumu umetupatia hapa duniani Bwana, tukawe zaidi ya uaminifu. Kama kuna wale watakuwa wakifanya kazi katika sehemu za kuajiriwa Bwana, tukakuwakilishe kwa uaminifu, tukakuwakilishe kwa unyenyekevu wa Bwana. Kama ni kama jumbani kwetu Mungu, tukatumike sawasawa na mapenzi yako kwa unyenyekevu wote Bwana. Kama ni kwa ajili ya kuombea ndugu zetu, jamaa, marafiki na wale ambao tunapaswa kuwaweka kwenye prayer list zetu wa Mfalme, tusinyamaze o Mungu wa mbinguni. Tunaweza tukanyamaza kwa sauti, lakini ndani ya roho zetu tusiache kuomba Bwana, kwa maana kila mtu umemwitia nafasi yake Bwana, akasimame sawa sawa na mapenzi yako, na bila wewe Bwana hatuwezi kufanya kitu chochote o Mfalme. Umesema without you we can do nothing. Baba, tunakuomba uliye comforter, yule mwalimu, Roho Mtakatifu asituache o Bwana, atuatamie usiku na mchana, atushike mkono, atuongoze, atufundishe njia zako. Neno lako ni jema, neno lako ni tamu Bwana. Tusiridhike, tusitosheke kujifunza neno lako, na Bwana ukatupe neema ya kulitii neno lako. Haleluya. Tuajiko sana, haijalishi mbinu ziko gani za yule mwovu shetani Bwana, tutakuangalia wewe na tutatembea na wewe Bwana. Tutatembea katika vilindi vya maji, tutapitia katika moto, tutapitia katika tambarare, tutapitia katika milima na mabonde Bwana. Tutaendelea kusema wewe bado ni Bwana, wewe ni mfalme, wewe ni mfalme peke yako, hakuna anayelinganishwa na wewe. Uko katika kiti cha enzi, na katika at the same time Bwana, you are omnipresent. Ina maana uko pamoja nasi tunakopita, uko pamoja nasi tunapolia, uko pamoja nasi. Yule anayeugua yuko pamoja naye Bwana, anayepokea uponyaji mfalme uko pamoja naye, anayepokea neema zako uko pamoja naye Baba. Tutabebea mizigo Bwana wale ambao wanapitia mahali pagumu mfalme, katika jina la Yesu, kwa baada ya kukupa maisha yao Mungu anajiuliza ni safari hii ndivyo ilivyo. O mfalme, unatukumbusha, unasema ilinganishi na ile sadaka uliyotoa kwenye msalaba wa Calvary katika jina la Yesu. Baba, ninaomba yule ambaye mama analia kwa machozi, sio kwa uchungu na hasira, bali analia machozi Bwana akikutegemea wewe, hana tumaini lingine isipokuwa wewe mfalme. Analia machozi kwa ajili ya maisha yake, kwa ajili ya ndoa yake, kwa ajili ya watoto wake, katika jina la Yesu. Na baba yule Mungu, katika jina la Yesu anayekuja mbele zako kutoka na mapito anayopitia mfalme wa Israeli, tunasema asante Mungu, kwa maana tunajua wewe ni Mungu uliye hai, wewe ni Mungu unatupenda, unatujali. Ndio maana umetutengenezea njia, ndio maana ukatuletea mwanao, haleluya, Yesu akafa msalabani. Tunakushukuru Bwana Yesu kwa ajili ya kufa msalabani kwa ajili yetu Bwana. Wengine tusingekuwa na even a standing chance in the name of Jesus. Mungu wa mbinguni tunasema asante. Hatutazoea ile sadaka uliyotoa kwenye msalaba wa Calvary. Tusizoe, tusione nyepesi, tusione kwamba tuko entitled to it katika jina la Yesu. Hapana Mungu, ni neema tu, ni neema yako, upendo wako ulizidi, haleluya, maelezo. Ndicho maana ukatoa kafara hiyo Bwana, kafara ambayo iko juu ya kafara zote zinazotolewa kwa niaba zetu katika jina la Yesu, zote zinazotolewa kwa ajili ya uharibifu wa watu wako katika jina la Yesu. Oh Mungu, kwa ajili ya kukwamisha kazi ya Mungu katika jina la Yesu. Mungu tunasema asante kuliko zilizoita Bwana, decree za mauti, decree za magonjwa katika jina la Yesu. Kafara yako iliyotolewa kwa msalaba wa Calvary, neno lako, jina lako lina supersede all that in the name of Jesus and even beyond. Mungu tukushike Bwana. Yawezekana Bwana kuna wengine itabidi kuomba miaka mingi, haijalishi tutaomba miezi mingapi, miaka mingapi, haijalishi Bwana, tunasema asante even for the privilege to call on your name in the name of Jesus. Hata kwa neema ya kulita jina lako Mfalme, tunasema asante. Ni neema inafanya mwendo unakuwa ni wepesi katika jina la Yesu. Oh Mungu, tusinyamaze kubebea mizigo ya watu wako Bwana. Mungu, yule ambaye tayari alishaingia mahali pabaya, oh Mungu, unamfahamu kwa majina katika jina la Yesu, unawafahamu. Haya Mungu, safari yake inakuwa ni ngumu, anaiona ni nzito. Bwana, ninaomba mfundishe jinsi ya kwamba akiweka mizigo yake mikononi mwako, akajikabidhi na yeye mwenyewe mikononi mwako, wewe ndio unatembea naye ukiwa umembeba sawa sawa mapenzi yako Bwana. Tutapitia miba, tutapitia moto, Mungu wa mbinguni, lakini mwisho wa siku tunataka kupata ile taji kwa unyenyekevu katika jina la Yesu. Bwana, rehemu watu wako, tusamehe Mfalme, tusamehe sio kwa dhambi za makusudi, tusamehe kwa dhambi za kujua na za kutokujua, dhambi za mawazo, kudhania, kuelewa, dhambi za hukumu watu Bwana, sawasawa na kujitakabari, kujihesabia haki kwa vile tusivyoelewa mambo yanayotuzunguka katika jina la Yesu. Turehemu mwana wa Mungu, turehemu mfalme wa Israeli, tusamehe Bwana maneno yetu ambayo yanakuwa hajawekewa chumvi ya kutosha. Yawezekana tumesema kitu sawa sawa, lakini Bwana sio sawa sana standard zako katika jina la Yesu. Inawezekana tumetoa neno Bwana sio sawa sawa na standard yako Bwana katika jina la Yesu. There is a way that you will have us speak. There is a way that you will have us live, oh God, in the name of Jesus. Tutajihesabia haki hata siku moja. In the name of Baba Mungu, endelea kutufundisha njia zako Mfalme. Ekotoe Masaya, tusamehe na njia zako tunavyotembea Bwana. Inawezekana tumeenenda sio kwa standard zako Bwana. Sio lazima mtu atulalamikie. Tutaendelea kuishi kwa utakaso we Mungu katika jina la Yesu. Mfalme, tunaendelea kukusihi tukileta sisi na watu wa nyumba zetu, tukileta watu Bwana uliotuitia kuwabeba katika maombi, tukiwaleta kina mama, tukileta watoto, tukileta na vijana wa Mungu katika jina la Yesu, tukileta wa baba wa Mungu wanaoliitia jina lako, wanaotunza utakatifu wa Mfalme katika jina la Yesu, wale wanaifanya kazi yako usiku na mchana kwa bidii Bwana. Kuna mtu sasa hivi yuko anahukumiwa Bwana, anahukumiwa adhabu kwa sababu ya kuifanya kazi yako, kuhubiri injili ya Yesu Kristo katika jina la Yesu. Mpe neema ya kushinda Mfalme katika jina la Yesu. Kuna mwingine mama anaona hii itakuwa vipi Bwana, mpe nguvu, mpe hekima. Hii ni kazi tumeitiwa hapa duniani, tunapita tunawasafiri, tunapita ni mwendo Mfalme katika jina la Yesu. Umesema njia ile ni nyembamba iendayo uzimani katika jina la Yesu. Hakuna cha kushangaza wala cha kushitusha. Tuko katika ulimwengu ambao mfalme wa ulimwengu huu ni mwingine, lakini Bwana ulisema tutapitia majaribu, haleluya, na wewe utatushindia. Ulishakwisha shinda katika msalaba wa Calvary Bwana. Tunachohitaji ni kukabidhi wewe Mfalme katika jina la Yesu. Saidia mama huyu, saidia kijana huyu, saidia binti huyu katika jina la Yesu. Saidia mtu huyu Bwana katika jina la Yesu, waweze kupita wakapite salama mfalme, in the name of Jesus. Funika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti pale walipo. Tunatandaza damu ya Yesu kwenye anga zetu mfalme, tunatandaza damu ya Yesu kwenye ardhi tulizopo mfalme, tunatandaza damu ya Yesu kwenye miili yetu mfalme katika jina la Yesu, nafsi zetu, roho zetu katika jina la Yesu, roho za watu wako mfalme. Deliver anayetakiwa kuwa delivered, fungua anayetakiwa kufunguliwa mfalme katika jina la Yesu. Bila wewe hatuwezi kufika chochote Bwana. Umesema without you we cannot do anything. In the name of Jesus, tupe hatua, tupe hekima, tupe subira, tupe uvumilivu, tupe upendo, tupe unyenyekevu katika jina la Yesu. Tujaze matunda ya Roho Mtakatifu in the name of Jesus. Ninaombea yule Ambaye akisoma neno anaona ugumu kuelewa. Baba, takasa ufahamu wake, vile vifungo ambavyo vinaweza kumzuia, chochote kinachomzuia kuelewa neno lako, kwa sababu neno lako ndio chakula cha uzima, chakula cha roho. Bila neno lako hatuwezi kufika popote. Bwana, tusaidie tusome neno lako, tulifahamu, tulielewe, tulitii Bwana, tuliheshimu, tulipende katika jina Yesu. Kusoma neno lako wala sio mzigo, wala sio kazi, ni kitu cha kupendeza, ni kitu cha kuburudisha Bwana, katika jina Yesu, ni kitu cha kuheshimiwa. In the name of Jesus, mfalme. Baba, tunasema asante. Hii wiki nyingine tena ni nafasi umetupatia kutengeneza na wewe, kunyoosha na wewe, kutembea na wewe. Tunasema Baba, we are more than grateful. Tuna zaidi ya shukurani. Tuseme nini Bwana? Kwako ndio kuna uzima, kwako ndio kuna mema, kwako ndio kuna uzima wa milele, kwako ndio kuna faraja, kwako ndio kuna tumaini, kwako ndio kuna uponyaji katika jina Yesu. Kwako ndio kuna kufunguliwa katika jina Yesu. Bwana, ninakabidhi watoto. Kuna watoto Bwana wamekamatwa na yule muovu kwa njia moja na nyingine, not of their own doing. Ni watu wazima wamewaweka katika hali hiyo, katika jina la Yesu. Baba, ninaomba rehema, ninaomba rehema kwa watu wazima walioweka mahali pabaya katika jina la Yesu Bwana, waliowafunga kwenye madhabahu ya yule muovu katika jina la Yesu Bwana, tunasema asante. Damu ya Yesu inatosha kuwafungua mahali pale, neno lako linatosha kuwafungua mahali pale. Wafungue fahamu zao, roho zao, nafsi zao katika jina la Yesu, miili yao Mfalme, wakapone from the top of their head to the sole of their foot. Deliver them truly, heal them truly in the name of Jesus. Waweke miguu yao kwenye nyumba yako mtakatifu katika jina la Yesu. Wasome neno lako, wakajae neno lako, waokoke, wakushike wewe na mikono miwili katika jina Yesu, na miguu miwili na miili yao yote na nafsi zao zote katika jina la Yesu. Watembee wakutumikie wewe Bwana in the name of Jesus. Unajua ni watoto gani maombi haya yanaenda kuwafikia. Mungu, ninachojua ni kufungua kinywa na kuomba katika jina la Yesu. Asante for their deliverance, oh God. Asante for their healing, Mfalme. Asante kwa ukombozi wao, asante kwa wokovu wao, asante kwa kuponywa kwao katika jina la Yesu. Oh Bwana, unaenda kuwatumia, unaenda kuwapa shuhuda katika jina la Yesu. Bwana, machozi yanayoliliwa na mama zao na wale wanaowaombea sio bure, ninaamini, ninajua hizo for without a shadow of a doubt in the name of Jesus. Ulichotaka ni sisi kusimama kwa imani. Ulichotaka sisi ni kuelewa kwamba Mungu tunayemwamini ni Mungu wa kweli na hakuna timing katika kukuamini wewe. Tutaomba na kukuamini na kukuheshimu, tutakutumikia haijalishi muda gani, katika jina Yesu. Bwana Yesu, umesema tunatakiwa tuwe tayari wakati wowote. Bwana, hatuwezi kunyamaza wakati ukafika tumenyamaza kwa wale tunapaswa kuwaombea, kwa wale tunapaswa kuwainua. Oh Bwana, katika jina la Yesu, sifa na utukufu ni wako. Mpaka hapo tulipofika, kweli wewe ni Ebeneza. Mpaka hapo wakina mama wamefika, kweli wewe ni Ebeneza. Mpaka hapo watu wako wamefika, wewe ni Ebeneza. Hakuna mwingine isipokuwa wewe Mfalme. Tunasema asante wewe Mfalme. Kuna mwingine usiku wa leo Bwana, unaenda kumpa njozi na maonyo kutoka kwako, unaenda kumpa maono kutoka kwako Mfalme. Kuna mwingine usiku wa leo Mfalme wa mbinguni anaenda Bwana Mungu, haleluya. Kuna mahali shetani amepata mlango, tunasili mlango kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Shambulizi lile alilopanga adui katika usingizi tunalicancel na kulinullify katika jina la Yesu. Waamke wakiwa salama Bwana, waamke wakiwa na maono yako, waamke na nguvu mpya ya kukutumikia wewe, kutembea na wewe, kukushika wewe katika jina la Yesu. Waamke na kiu ya neno lako, kulitii neno lako, kulisikia neno lako, kujifunza neno lako katika jina la Yesu. Hizi ni siku za mwisho wa mfalme wa mbinguni. Baba, ninaendelea kusema wewe Mungu ni mwaminifu kuliko waaminifu. Kwa kweli tumekuona mkono wako, tumeona mkono wako hodari, tumeona mkono wako mwaminifu, mkono wako ambao huwezi kuelezeka Bwana. Njia zako hazipimiki, mawazo yako sio mawazo yetu Bwana. Sifa na utukufu viende kwako Mtakatifu. Asante Bwana. Ndicho maana tutaenda kusema mtakatifu, mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi mtakatifu. Mbingu na nchi zimejaa utukufu wako. Asante Bwana, asante Mtakatifu. Tuseme nini? Maneno yanaweza kutuishia Bwana Mungu, katika kukutafuta, katika wale wanaoomba usiku, Bwana endelea kuwapa muda na nguvu ya kuomba, muda mrefu, muda wa kutosha, muda wa mwafaka unaofaa. Bwana, tuombe usiku na mchana. Umesema kesheni mkiomba, msije mkaingia majaribuni. O Mtakatifu, tunasema asante. Asante wa milele, asante wa heshima, asante uliye hodari, uliye mponyaji, uliye mwenye uweza, mwenye uweza na mamlaka, mwenye nguvu. Asante Mwokozi, kweli wewe Yesu unaweza. Sifa ziende kwako, Sifa zikuinukie wewe Mfalme. Sifa ziwe ni zako wewe peke yako unayestahili. Asante wa heshima, asante wa milele. Kweli Yesu unaweza. Bwana, tunasiu maombi haya kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, tukifunika na kukemea roho zozote za malipizi kaskazini, kusini, mashariki na magharibi, tukikusihi wale malaika ambao umeona inafaa kwa wakati huu wakarelease majibu ya maombi. Tunakusihi Bwana wakawe kazini na wasizuiliwe na chochote katika jina la Yesu. Bwana, tunaendelea kusema mtakatifu, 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 wa heshima, mtakatifu wa mbinguni, Mungu wa majeshi, wa milele. Kweli Yesu unaweza. Tunaomba yote haya Bwana kwa njia ya Kristo Bwana wetu, tukiomba na kushukuru na kushukuru for the privilege to call on your holy name. In Jesus' mighty name we pray. Amen.